Sana hilo liwaza. Mme wangu pambana, mimi mwenyewe nimechoka kila siku kutoa michango, kila siku naletewa kadi. Pambana mwenetu na sisi aoe.
Basi leo akionekana Domo Zege, tumwambie swala hili, atoke hapa aende zake akatafute nini mkwe amlete hapa.
Ehe. Ehe.
Eh, kaka. Eh, kuhusu ule mpango kaka usinifelishe. Si unajua tena mdogo wako mimi sina kazi. Eh. Basi poa. Dadake samani.
Niambie.
Mambo.
Poa vipi?
Ah, fresh, mambo mengine yanaendaje?
Mwingine poa, sijui wewe.
Niko fresh kabisa.
Niambie.
Ah, sijui nikwambie.
Eh, niambie.
Lakini umetimiza miaka 18 wewe?
Eh, 18?
Eh.
Wewe nakuhusu nini miaka 18?
Mimi usiku silali nikiwa kama mama mzazi naumia na ni aibu. Watu watamfikiriaje mwanangu? Watasema huyu mtoto ana nini? Kwa nini hataki kuoa na umri umeenda? Ah, mume wangu nimefurahi sana. Na wewe umewaza nini mume wangu leo mpaka kufika?
Alafu mimi nimechukia sana kumwona mwanetu namna hii, hali namna hii, kwa kweli na kitu cha ambacho kinachochukiza sana.
Hey. Hey.
Kwa hiyo leo lazima Domo Zege akionekana tumkabidhi.
Eh, eh. Hey, hatari. Sasa umenipenda mimi umeyapenda hayo majani?
Mimi nimekupenda wewe.
Umenipenda mimi? Niangalie sasa. Hatari. Sikia nikwambie, mimi siwezi kuwa na wewe.
Nampenda dada yule wa kwenda naye, lakini ninaogopa kusema naye. Ndiyo siri ananiumiza.
Karibu mwanangu.
Haya, asante.
Nimefurahi kuona baba. Ndio unatoka wapi matembezini?
Ah, matembezini si unajua tena maza mambo mengi.
Eti eh?
Eh, shikamoo baba.
Mihangaiko.
Marhaba mwanangu, hujambo eh?
Sijambo, shikamoo maza.
Marhaba mwanangu za huko.
Ah, safi bwana, Mungu anasaidia.
Naona umependeza leo. Unatoka wapi?
Sio ndio hivyo hivyo. Eh, natoka mjini mara moja.
Eti eh? Eh, ndio kimjini mjini.
Sijua
Mamako na ng'ari ng'ari na mwanangu anatakiwa ng'ari ng'ari.
ni kweli kabisa harakati za kutafuta hela hapa na pale, mambo mengi.
Eti eh? Eti eh?
Eh, basi basi sawa.
Haya baba, karibu. Sie tupo na baba yako hapa. Eh, tunapiga piga stori maneno mawili matatu.
Ndio.
Haya.
Haya.
Haya haya.
Eh, Domo Zege, hebu kwanza njoo tena, njoo kwanza.
Eh.
Yule kwanza.
Nini tena?
Wacha kwanza tu, kuna maneno nataka kumwambia Domo Zege.
Ehe.
Hivi mwanangu, wewe ushakuwa mkubwa wewe.
Ndio.
Wenzako wote huko wameoa, wana watoto.
Nalijua hilo fadha, nalijua kabisa, nalijua hilo.
Wewe tatizo lako nini?
Ah, hakuna tatizo lolote. Eh,
Hakuna.
Sikiliza mume wangu, tulia. Domo Zege, mimi ndo mamako.
ndio.
Una mama mwingine zaidi ya mimi?
Ah,
Kila siku naletewa kadi, kila siku naletewa michango na majirani, wapi huko, si Gongo la Mboto, kote huko naletewa mimi na watu mchango. Kila siku mimi natoa michango mwanangu. Mimi tu nimekalia kutoa michango, wewe hutaki kuoa. Mwanangu, wewe ndio mwanangu wa pekee. Kizazi kilishakataa, ni wewe tu ndio ulibahatika wewe. Wewe ndio jicho langu, wewe ndio faraja ya moyo wangu. Mwanangu, fanya uoe mwanangu. Ni kitu gani haswa kinachokufanya uwe mzito eh? Unatufedhehesha wazazi wako, umeisha kuwa. Jitahidi mwanangu, hebu niambie ni kitu gani haswa wewe kinachokufanya ushindwe, ama hauna bahati na wasichana?
Tatizo kubwa kwamba mazingira ya hela na kutafuta tafuta hivyo, siwezi nikachukua tu mwanamke kwa haraka.
Mazingira ya hela, kazi unayofanya wewe, mimi nadhani sijui mshahara unaopata eh? Au leo unataka leo uchukue huyu, kesho uchukue Mwajuma, kesho Ashura eh?
Ah, hapana maza, hapana.
Ni nini?
Hapana kabisa.
Ah, basi fanya uoe
Sikiliza mama, huyu hapa si lolote, Domo Zege, Domo Zege hawezi akazungumza hata kidogo.
eh. Mhm. Tunamsaidiaje sasa? Na huyu ndio mtoto wetu.
Sasa leo hii hapa nitamwandikia karatasi, nitampa yale maneno yale nitakayomwandikia, ndio chanzio chake.
Ehe. Ehe.
Akifika pale azungumzie haya maneno kwanza.
Sawa mwanangu.
Amwambie huyo mama kwa kupitia barua hii. Akishaondoka, akirudi hapa tumuone na mama hapa.
Umesikia mwanangu kwa ule babako?
Mimi nimesikia.
Utaweza?
Ah, nitaweza.
Ama utajitahidi utaongea mwenyewe usiandikiwe hiyo barua?
Ah, hapo vya vyote mnavyoamua nyinyi, kwa sababu nyinyi kama wazazi mimi siwezi nikawapangia hapo. Mlivyoona nyinyi. Njia rahisi itakuwa ipi hapo?
Jitahidi.
Sasa
Jitahidi na sisi tunataka chereko chereko hapa nyumbani. Jitahidi mwanangu, jitahidi.
kama wewe mwenyewe utazungumza pasipokuwa na karatasi ya kianzio, nataka uchukue begi lako sasa hivi, toka. Chukua begi lako, nenda. Ukirudi hapa nione mkwe hapa hapa. Nyanyuka sasa hivi.
Haya wazazi, mimi nimewasikia.
Haya, fanya hivi.
Fanya hivyo mwanangu, fanya hivyo. Umri unaenda mwanangu.
Wewe unataka sisi mpaka tufe?
Eh, mimi naenda huko.
Jitahidi mwanangu, naumia.
Haya.
Mzazi wako naumia mwanangu, fanya.
Aiyo mama, namsakaki mwana. Aiyo mama, namsakaki mwana. Unapotaka kimwana, aiyo chagua mwenyewe.
Domo.
Ah, mambo vipi?
Poa mzima.
Fresh, mambo mengine?
Uko poa lakini?
Mimi niko poa kabisa, mambo mengine yanaendaje?
Ah, safi tu.
Fresh. Sasa vipi kuhusu ule mpango tuliongea jana?
Eh.
Eh?
Mambo hapana.
Yeye mzee unaumia sana.
Nifikiria lakini mimi sikutaki Domo Zege.
Ah?
Mm.
Ah, ndio hivyo mimi naumia sana. Wewe fanya mpango.
Mimi sikupendi.
Unajua maumivu ya kupenda lakini mimi naumia. Naumia sana. Yaani kusema naumia. Eh? Ndio hivyo mimi nakupenda. Mimi naumia sana mwenzio, naumia sana. Tena sana. Tofauti unavyofikiria wewe.
Utanioa?
Eh, mimi niko tayari kuoa.
Utanipeleka kwa wazazi wako?
Eh, nitakupeleka. Ukinikubalia nakupeleka, tunafunga ndoa. Hivyo tena.
Sawa, mimi nipo tayari kuwa na wewe lakini ufanye hivyo.
Eh, niko tayari kufanya unavyotaka wewe.
Unajua wanaume nyie sasa hivi mnachezea tu wadada wadada, mnawachezea mnawaacha.
Hapana, sio kwa mimi.
Kweli?
Eh. Kwa hiyo ah, basi jambo jema.
Sawa, nipo tayari kuwa na wewe. Nakupenda pia. Ah.
Furahi.
Haya shemeji, mimi naondoka.
Haya haya shemeji.
Haya, tutaonana.
Haya, mipango yetu ndio kama hiyo shemeji.
Haya haya shemeji.
Haya kaja.
Haya.
Wasalimie nyumbani.
Haya.
Haya, fika salama mama. Haya.
Aiyo mama, namsakaki mwana. Aiyo mama, namsakaki mwana. Unapotaka kimwana, aiyo chagua mwenyewe.
Ndio. Inaonekana kwamba kuna mambo yanaingia ingia hapo.
Mbona unaongea kwa kujing'atang'ata baba Zege?
Hapana, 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 hapana.
Ndio wale wale.
Hapana, hapana. Wala usiwe na wazo mama Zege. Mimi katika mawazo yangu yote ya mwanetu tu.
Hapana, unaona sasa hivi bila kushika masikio. Mwezi.
Wala hamna. Karibu karibu sana bwana.
Karibu baba.
Haya, asante.
Karibu sana.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu karibu.
Pita tu mikaka yenyewe hii baba, pita tu mikaka yenyewe umeshajiishia.
Wewe kaa tu, kaa kaa kaa.
Pita tu baba, pita.
Wewe kaa tu, kaa.
Haya wazazi, za siku nyingi jamani.
Ah, hapa salama tu.
Salama za kazi.
Ndio. Ah, nzuri, Mungu anasaidia.
Ndio, habari za huko?
Safi, shikamoo.
Ah, jambo.
Jambo. Mwanza shikamoo.
Marhaba baba, nzima.
Ah, mzima wa afya kabisa.
Ndio.
Namshukuru Mungu.
Nimefurahi kuona.
Sasa katika kuhangaika hangaika nimempata.
Oh, baba.
Hiyo ndio taarifa nzuri ambayo nawaletea.
Mwanangu.
Kwa hiyo hapa ndani kama siku mbili nitawaletea hapa ndio kutambulisha.
Basi hongera sana.
Baba Domo Zege, umesikia?
Mimi nasema hongera sana Domo Zege kama umefikia hatua hiyo, na hii ndiyo hatua ambaye tulikuwa tunahitaji.
Nimefurahi mwanangu, mwanangu, nimefurahi mwanangu, kapata mkwe.
Eh, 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 eh.
Hongera baba, hongera, hongera mwanangu, hongera.
Eh, Domo Zege mwanangu, ushakuwa inatakiwa kiume kama sio
Jamani.
Ndio hivyo kwanza.
sio tu unakaa kaa watu wote wanazaa, wewe unakaa hivyo hivyo.
Na kingine kila siku alikuwa anasema Domo Zege, Domo Zege, Domo Zege, Domo Zege.
Ndio.
Ah,
Na unajisikiaje?
Sasa ngoja kwanza mme wangu.
mimi nilikuwa naenda na konda.
Anajisikiaje kwanza kama unakuwa na mama? Utajisikiaje wewe mwenyewe? Eh? Sisi tunaona na mama yako hapa.
Mimi nimefurahi sana.
Yaani hapa tumekuwa watu wazima na tumechangamka. Wewe unakuwa hivyo hivyo mpaka wapi? Huo ndio uamuzi mzuri mwanangu, umekaa vizuri hivyo.
Ah, kumbe.
Hivyo ndio hivyo mwanangu. Sawa sawa.
Sawa.
Tunafurahi sana kwa hilo mwanangu.
Basi mimi ngoja kwanza niende ndani hapo nikeke begi ile kuna.
Haya haya.
Kofia mwanangu, usikii joto.
Ah, unajua tena. Bila wewe maza.
Hebu liweke zege.
Subiri kwanza na sisi na hapo.
Hii kofia bila hiyo mimi nisingepata.
Hebu subiri na sisi wazee tuzime tuone.
Alafu alafu na hapo ukivaa mama zege na unachukiza.
Haiwezi mwanangu. Haya. Umeona eh?
Wewe na kofia wapi na wapi?
Jamani.
Hii ya vijana hii.
Haya jamani, ngoja niende.
Tamaa hiyo.
Mume wangu leo naona wivu.
Tamaa na wewe.
Wewe mume wangu na hema viatu toka umekuja. Hebu yavue, usikii joto baba Domo Zege. Mbona unanichosha tunakula.
Sasa wewe una matatizo wewe.
Hapana.
Wewe una matatizo.
Hapana, ndo tumeshapata mkwe sasa, tujiandae tukapike na wewe unyanyuka uende kazini, unani tena eh?
Sasa mama Domo Zege, mimi nataka nitoke zangu.
Ndio tunako wapi tena?
Nipe viatu nitoke zangu. Nipatie viatu nataka kutoka zangu. Wewe pika.
Haya mme wangu, haya mme wangu.
Wewe endelea kupika huko, mimi nataka kuondoka zangu.
Haya baadaye.
Haraka mimi nikirudi huko nije kula.
Sawa, uje.
Usije kachelewa.
Haya.
Haya.